Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wewe mkazi wa jiji la Nairobi nchini Kenya, kwa mara nyingine tena nimesikia wito wenu, nimesikia simu zenu, nimesikia maombi yenu. Nitakuwa katika nchi ya Kenya kwa mwaliko wa watu maalum. Tumia fursa hiyo kwa kunicheki WhatsApp private, utawaona watu private wenye shida mbalimbali. Ni ziara maalumu ya Sheikh Sharif Majini International. Pia nitakuwa katika baadhi ya vyombo vya habari vya watu maarufu na vyombo vya kijamii. Ndugu yangu mpendwa, wewe mwenye shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, ni fursa muhimu sana. Naam.
Mtazamaji ambaye unaliangalia hili kwa sasa, huyu ni Sheikh Sharif Majini International akiwa na ziara kubwa kabisa nchini Kenya. Wewe mkazi wa Mombasa, mkazi wa Kericho, mkazi wa Nakuru na maeneo yote ya Mombasa, Sheikh Sharifu huu ni wakati wake kuja hapo na wewe kuweza kusikiza. Labda Sheikh Sharifu, walengwa zaidi ni kina nani?
Kwanza walengwa ni watu wa dini zote, walengwa ni Waislamu pamoja na Wakristo. Tiba zangu nafanya kwa watu wengi sana na hata wale wasiokuwa na dini. Walengwa ni vijana, walengwa ni wazee, walengwa ni watu wenye shida ambazo zimeshindikana katika maombi kwa wataalamu mbalimbali. Basi ni fursa hii ya pekee yake kuja kuonana na mimi live. Naam.
Na hii itakuwa lini hasa?
Hii kuanzia sasa hivi unapoliona tangazo hili, maana yake sasa niko ndani ya Kenya. Ni cheki private kwa namba nikupe appointment ya kuja katika apartment niliyofikia.
Tunaona kwamba Sheikh Sharif Majini International kwamba hii ni ziara maalum na tiba ambazo umepanga labda kuwafanyia watu wa jijini Nairobi kule ni tiba gani?
Tiba ambazo nimepanga kuwafanyia watu wa Nairobi ni tiba za watu wanaosumbuliwa na majini, watu wanaosumbuliwa na ndoto mbaya, watu wanaosumbuliwa na uzazi, watu wanaotaka maisha kufanikiwa. Napozungumza maisha, kila mmoja ana shida ya pesa, kila mmoja ana shida ya shilingi, kila mmoja ana shida ya dola. Ni dua maalumu kwa wakati maalumu na saa maalumu. Kwa wewe ambaye maisha yako ni magumu, tumia fursa hiyo kuja kuniona, tufanye maombi.
Na labda kwa upande wa muda, ukiwa pale jijini Nairobi, muda hasa ni muda gani ambao utakuwa unautumia kwa ajili ya hizi dua maalum?
Ndugu yangu mpendwa, katika jiji la Nairobi na fursa maalumu ya mwezi takribani mmoja. Endapo kama watu wataongezeka, nitaongeza miezi miwili, lakini kama idadi ya watu nitakuwa nimeikamilisha mwezi mmoja, tumia fursa hiyo kwa sababu na ziara ya nchi takribani tano. Kwa hivyo wewe mkazi wa jiji la Nairobi, ni fursa yako maalum kuweka appointment. Niliahidi mara ya kwanza nikawa nimepata dharura, lakini mara hii sasa niko Nairobi, nipigie simu kwa private number hiyo, alafu nitakwambia nikupe appointment ya kuonana na mimi.
Sheikh Sharif Majini International, kwa sasa kuna hili janga la COVID-19. Labda kwa watu wa Nairobi wanatakiwa wafanyeje ili waonane na Sheikh Sharif Majini?
Tunafata taratibu zote za kiafya. Jitahidi kuvaa barakoa unapokuja kuonana na mimi. Pia ninawapa appointment watu mmoja mmoja, sitoruhusu watu kuja kwa makundi. Watu wataniona kwa simu mmoja mmoja. Utakapopiga simu unapewa appointment, unapewa na namba maalumu ya kuonana na mimi. Bila ya kusahau, tunakuja na yale mafuta maalumu ya Bukhuli Elshamdi, mafuta matukufu Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
Naam.
Ni wakati wako wewe Mkenya ambaye umetaabika sana kunipigia simu. Wakenya wengi wamekuwa wakija Dar es Salaam kuonana na mimi. Sasa ni fursa yako, niko ndani ya jiji la Nairobi. Mtangazie mwenzio, mwambie ndugu yako.
Mtazamaji, ni nafasi yako. Sheikh Sharif Majini International huyo amefika hapo jijini Nairobi. Labda Sheikh, kwa kumalizia, namba za simu sasa.
Namba za simu ni Vodacom, lakini pia tutawapa namba za Kenya tutakapokuwa tumeanza Safaricom.
Safaricom.
Vodacom namba ni hiyo ya Tanzania, ni cheki WhatsApp tu. Kwa hiyo ni cheki WhatsApp kwa sasa hivi kwa namba hiyo, then namba za Kenya endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Sharif Majini, ikiwemo Saim Gwao, ikiwemo Masjid Mtoro na mitandao ya hapo Nairobi Kenya, mtapata namba zangu za Kenya.
Kwa kumalizia, nini sasa unawaambia wasubirie nini sasa?
Anawaambia kwamba wasubirie mafanikio. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Naam, nafikiri habari nzito hizi Kinyogoli anajua.
Mimi nimalizie tu kwa kusema wewe mkazi wa Nairobi, na malizia kwa msemo wangu mdogo tu, luck never come twice, bahati haijirudi. Sheikh Sharifu huyo jijini Nairobi, wasiliana naye kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Wabillahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.